Tutengeneza katiba, hakuna provincial administration ilienda, lakini bado watu wamekataa. Bado iko county commissioner, bado iko regional commissioner, na kuna regions, provinces ilienda. Sasa bado ziko, lakini kwa sababu ugatuzi haifanyi kazi vizuri, kwa sababu wale ambao wako pale hawatambui mambo ya ugatuzi, ndio ugatuzi inakuwa na shida. Lakini kama ingekuwa wale ambayo walileta hii katiba ndio wako pale juu, mmeona tofauti mingi zaidi, ugatuzi inaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Sasa mimi nafurahi, rafiki yangu Martha Karua tumekuwa naye kwa muda mrefu. Tena sisi uchaguzi uliopita tulikuwa na Martha, tumezuru naye eneo hii yote kila mahali tukitafuta kura. Lakini baadaye yale yalifanyika, mnajua, si mnajua? Hey. Lakini sasa tukasema sasa yale yaliyopita, nchi mpaka endelee mbele, sivyo? Kwa hivyo ikiwa kama nchi iko na shida, tunatatua. Uchaguzi mwingine itakuja 2027. Ikifika wakati hiyo watu wataingia kwa kiwanja. Lakini kati hapa mpaka pale, mpaka nchi iendelee. Kama sivyo, Kenya inaweza kuteketea. Ikiteketea, watu wote watapoteza. Si watu wote watapoteza. Kwa hivyo hakuna makosa yale sisi tumefanya. Sisema mimi asijaenda kwa Ruto, yeye alikuja kwetu, lakini tulisema sisi hatuingii kwa serikali, lakini mpaka tutatue shida hii ambayo iko hapa sasa. See, this new constitution is not the constitution that we had. It is not a Westminster constitution. The Westminster constitution is clear. There's a government and opposition. Front bench na back bench. Lakini hii ime separate legislature, executive na judiciary. Bunge ni bunge, bunge yenyewe si ati ya serikali na upinzani. Iko majority and minority. But all of them are oversighting the executive. So you have not gone into, hatujaingia kwa executive. Sisi tumesema tuko katika bunge, tuko upinzani. Tuko upinzani, we are oversighting the executive. The whole parliament is oversighting the executive. It's not part of the executive.